Dakta, mpenzi mtazamaji, imetimia mida ya saa 6:30 ikiwa ni ya dhuhuri mtazamaji ya tarehe 6 mwezi Juni mwaka 2022, na baada ya kuhakikisha kwamba mwenzangu Khalid Abdullahi amekuletea taarifa kwenye taarifa zetu kwenye kitengo cha Kurunzi Mashinani. Sasa tunazamia awamu ya Tamrini ambapo ni mahojiano leo studioni nikiwa naye wakili Torosterdt Alenga, ni mtaalam na ni wakili wa masuala ya kisiasa, sheria na uongozi. Tutakuwa tunajadili shughuli za IEBC. Kumbuka kwamba leo ni siku ya mwisho kwa wanaotaka kuidhinishwa kupigania nyadhifa za uongozi kupata ule kuidhinishwa na tume ya IEBC, na kwa hivyo basi mada yetu kuu leo itakuwa inajikita kwenye swala hilo. Mtazamaji, unaweza ukasema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na at Gladys Mungai. Changia kwenye mada hii yetu hii leo. Karibu sana wakili Alenga kwenye studio za KBC, na moja kwa moja tuchukue mahali ambapo katika ukumbi wa Bomas tumeshuhudia tu sasa hivi vitimbi tu kule, na ni shughuli ambayo tangia IEBC ilipoanza shughuli hii ya kuwapiga msasa wanaotaka kuwania viti vya uongozi tangia tarehe 29 mwezi Mei hadi sasa tarehe 6 ambayo leo ndio siku yake ya mwisho. Kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya wale ambao pengine wanakatazwa kupigania nyadhifa za uongozi. Pengine mtazamo wako kuhusiana na shughuli hii ni upi?
Asante sana Gladys, mwanzo kabisa kwa fursa ya kuwa kwenye show yako na kuwasalimu tu watazamaji wetu kokote waliko. Basi swala la IEBC kuwapiga msasa wanaogombea viti vya urais na nyadhifa zingine za katika uchaguzi unaokuja mwezi wa 8 ni jambo la kisheria ambalo lazima litimizwe, na hali kadhalika kuna utaratibu ambao lazima ufuatwe. Basi kama taifa tuna mazoea tu ya kuweza kupuuza vitu, tuna mapuuza yanayozidi kiasi, tuna ile hali ambayo mtu huwa anajua hili ndio napaswa kulifanya, lakini kwa ajili ya shughuli zake tu anafanya jinsi anavyotaka iwe. Basi hizi kanuni za uchaguzi ni kanuni zilizoandikwa na zilipitishwa haswa na bunge letu, zikaidhinishwa na ziko katika utendakazi wake. Basi kuna masuala ambao wale wanaogombea urais na nyadhifa zingine katika uchaguzi unaokuja wanazifahamu fika kwamba hizi ndio hatua zinazopaswa kufanya. Cha muhimu kabisa ni kwamba unapokwenda pale kugombea kiti cha urais ama kiti cha ugavana, lazima yule mgombea mwenza awe mwenye kutoka kwenye chama chako. Cha pili, lazima stakabadhi za kimasomo ziwe pale. Cha pili, lazima muwe mlishajiondoa katika utendakazi wa kitaifa, manake kulikuwa na ule muda ambao ulipewa. Yule ambaye anataka kugombea wadhifa wowote lazima ajiondoe katika ajira ya kiserikali.
Naam, tutakuwa tunazungumzia shughuli hiyo ya kuhusiana na kujiuzulu kabla pengine kuwasilisha jina lako, lakini wakili, atuzungumzie jinsi ambavyo wale ambao pengine wamekatazwa ama IEBC imesema kwamba hawafai, mitindo ambayo wanaichukulia pengine kupinga IEBC kuchukua hatua hiyo. Kuna wale ambao wamekuwa na vitimbi katika ukumbi wa Bomas, wengine katika hata ofisi za IEBC hapa jijini Nairobi, lakini kuna kisa kimoja cha wakili Ekuru Aukot ambaye anasema kwamba anaelekea mahakamani, na sio yeye peke yake, waniaji huria pia wanasema kwamba watakuwa wanaelekea mahakamani kusema kwamba pengine zile sheria ambazo zimewekwa na IEBC na matakwa ya kwamba uwe na stakabadhi za kitambulisho nakala karibia 2000 katika nusu ya kaunti, wanasema kwamba sheria hiyo imekuja wakati ambao pengine haufai. Mtazamo wako kuhusiana na hili, na pengine kuna mahali ambapo kulikuwa na mwanya baina ya wale ambao wanafaa kuhakikisha kwamba wametekeleza yale matakwa ya IEBC.
Nafikiri tuwapashe Wakenya vizuri kwamba IEBC haijawapinga watu kushiriki katika uchaguzi, bali kuna yale matakwa ambayo hawajatimiza, na IEBC kama kitengo ambacho kinasimamia uchaguzi kina ile idhini ya kuweza kupiga msasa na kupata kwamba uko sawa unapokwenda kwenye debe. Cha muhimu kabisa lazima tuelewe, sheria hizi zimetungwa na zipo, na sio sheria ambazo zinatungwa leo na kitengo cha IEBC. Basi wale wagombea urais ambao hawaja tii na kufikisha yale ambao IEBC inahitaji ndiposa iweze kukusahihisha na kukuweka huru kugombea urais, Ni lazima tu waweze kuelewa kwamba IEBC inayafanya yale kwa mujibu wa sheria zilizopo na kanuni zinazosimamia uchaguzi wetu. Basi anaposema kwamba ataelekea mahakamani, sidhani kwamba mahakama inaweza kutoa zile kanuni za uchaguzi ambazo zinasema kwamba lazima uwe na sahihi 2000 kutoka katika asilimia 50 ya kaunti zetu ambazo hizo zitakuwa kaunti 24. Na basi iwapo tuseme tu kwa mfano, iwapo unagombea urais na hauna uhakika kwamba unaweza pata sahihi 2000, basi kura nazo utapata kweli? Lazima pia tujiulize mambo kama hayo. Basi wale wagombea urais walikuwa na muda fika ambao ungeweza kuwawezesha kufanya yale, lakini jinsi nilivyosema hapo awali, taifa letu ni tunapenda mapuuza ya kila kitu ambacho tunaambiwa. Basi haya yote waliyajua na IEBC ikawa na ile nafasi ambayo iliweza kuwapa ile ratiba ya IEBC mbele kuingia katika uchaguzi, manake hawakuwa wamejiuzulu katika kile kipindi kilichopeanwa. Basi cha msingi kwa wao kuelewa ni kwamba hii tiketi wanaoiwania ni moja ya deputy president na president yule, ama deputy governor na governor mwenyewe. Basi haitakuwa rahisi ama sawa kwao kusema kwamba mimi ndio mgombea wa kiti cha ugavana, huyu tu ni naibu wangu, na hakupaswa kuwa amejiondoa katika utendakazi wa kitaifa hapo awali. Basi sheria nayo inasema na iko wazi kwamba yule anayetaka kugombea wadhifa wa kisiasa lazima ajiuzulu kama yeye ni mtendakazi katika taifa letu, ni mtendakazi wa kitaifa, ama wale ambao wanaitwa civil servants kwa lugha ya Kimombo. Basi iwapo wewe ni deputy governor ama wewe ni deputy president, cha msingi ni kwamba unagombea kiti cha kisiasa, basi zile kanuni zinakugusa wewe pia.
Tuzungumzie swala la kuhakikisha kwamba mirengo katika siasa inataka tume ya IEBC wahakikishe kwamba kutakuwa na uchaguzi huru na wa haki.
Hivi majuzi tumemwona waziri wa masuala ya teknolojia akisema kwamba hawatukubali mtu mwingine kando na tume ya IEBC kutangaza matokeo. Tayari tumeshuhudia kama ilivyokuwa katika mrengo wa NASA mwaka 2027, kwa mrengo wa UDA ukisema kwamba umejizatiti na kuhakikisha kwamba kando na tume ya IEBC pia watakuwa wanahesabu kura. Pengine tuzungumze kuhusiana na imani katika tume ya IEBC, ni kwamba kidogo kunao mshike mshike, na ni kwamba pengine huenda hii mirengo ya kisiasa haiamini kwa 100% katika tume ya IEBC.
Nafikiri ni muhimu sana wale wanaogombea urais katika kinyang'anyiro hiki cha 2022 mwezi Agosti wawe na imani katika kitengo cha IEBC kwamba kitaweza kuwapa Wakenya uchaguzi bora, uchaguzi ulio wa uwazi na matokeo yake ya kuaminika na pia ya uwazi na ya kweli. Lakini hili halitafanyika tu iwapo IEBC yenyewe haitaweza kutimiliza haya maswala. Ni mambo ambayo lazima pia sisi nao tujiulize maswali. Hiyo imani unaipokea tu ama unapawa kwa ajili ya yale ambayo umefanya? Basi cha muhimu ni kwamba IEBC lazima ijizatiti, iweze kuwapa Wakenya imani kwamba uchaguzi huu unaenda kuwa wa haki.
Naam.
Tusione vipindi kama vilivyokuweko mwaka wa 2013 ama 17 ambapo
Naam, wakili, tutakuwa tunarejea kwenye shughuli hiyo. Mtazamaji, kufikia hapo naarifiwa kwamba nifunganye virago, muda wangu umekwisha. Nasema asante sana kwa utazamaji wako studioni. Tumekuwa tukimshirikisha wakili Torosterdt Alenga, mtaalam wa maswala ya uongozi na maswala ya kisiasa, tukizungumzia swala zima la mchujo wa tume ya IEBC. Ni mjadala ambao tutakuwa tunaendeleza hapa studioni hapo kesho na siku za hivi karibuni. Naitwa Gladys Mungai, endelea kutazama.